Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Basi sawa, sasa kama nafahamu kwamba hakuna ambaye akupitia kwenye uoga kwenye kazi yake yoyote ambayo anaifanya, basi kuna kosea au vibana. Washikaji kibao ambao always kila mtu alifanikiwa, basi kuna sehemu tu alikuwa ni mwoga kwenye kile ambacho anakifanya. Tuna share experience na Zuchu ambaye anafahamu kwamba yeye kuna sometimes alikuwa muoga kupanda jukwani, na ilikuwa ni show gani? Na kumbuka vizuri sana kwamba hata wasanii wengi walikusha experience kwamba kuna sometimes walikuwa waoga kupanda jukwani kwa sababu anaona maybe kuna kitu kingine ambacho hajakizoea. So experience ambayo Zuchu anaisemea, Zuchu anakuambia ametoa experience yake kwamba yeye aliwahi kuogopa zaidi katika maisha yake kwenye muziki, ambapo ametaja kuwa show ya I Am Zuchu launching ambayo ilifanyika Mlimani City alipokuwa anatambulishwa rasmi kwenye label record ya WCB Wasafi. Siku ya kwanza of course nilikuwa naenda kuperform I Am Zuchu launching. Watu walikuwa wanapitia kipindi cha corona, kwa hiyo cha kwanza corona ya kwanza tulifanya indoor, hakukuwa na watu. So ya pili ile siku sikulala. Napenda jinsi boss alivyoichukulia, mbona unaenda pale unaua na kuamini. Na ni pia sikufanya mazoezi sana, nilifanya siku moja tu, kesho yake ndio shughuli yenyewe. Of course pia usiku huo huo ilikuwa ni lazima tumalize wimbo wa Mauzauza au vipi, niliyomshirikisha mama yangu Khadija Kopa, ili EP ikitoka na huo wimbo uwepo. So kulikuwa na vitu vingi sana vinatokea kwa pamoja. Nakumbuka nilikuwa studio na boss na nikazania nimalize wimbo, na nilikuwa naogopa kumwambia nimechoka. Kwa hiyo ilitoka alivyotoka tu nikaanza kulia na Mbosso wakaanza kunibembeleza. Nilikuwa nimechoka pamoja na uoga na nilikuwa na umwa tumbo. Of course siku nzima nilikuwa naogopa sana, nikawa nawaza vipi kesho nikaperform, Watanzania watanikubali wasinikubali. Kwa hiyo ndio show ambayo sitakuja kuisahau kwenye maisha yangu. Nafikiri ile show ilinipa uoga ambao sijawahi kupata tangu nimeanza muziki. Of course alikuwa anafanya interview pale za Switch, alizungumza hayo, lakini kama niko vizuri ni kwamba my brother bwana Soggy Doggy anakuambia show ambayo huwezi kuisahau ni show ambayo ilikuwa Mbeya. Walikuwa washikaji kibao, yani wasanii kibao ambao kipindi hicho walikuwa wanafanya kazi nzuri na hit, lakini unaambiwa mpaka kufikia majira ya saa 2 za usiku ndani ya ukumbi pale Mbeya kulikuwepo na wafuasi au mashabiki ambao hawazidi 10, na kiingilio kilikuwa ni buku tu kipindi hiko. Lakini sasa unaambiwa hiyo ilikuwa noma, yani kila mtu akawa anagoma kwenda kufanya show kwa sababu kulikuwa hakuna watu, na walikuwa wamejibeba tu kutoka Dar es Salaam twende Mbeya tukaandae show na watu waingie tupige mtonyo, lakini ikawa hadithi tofauti. Sasa Zuchu anakuambia yeye aliogopa kwa sababu tu ilikuwa ni mara yake ya kwanza. We ni sehemu gani ambapo uliogopa? Share na sisi kupitia Instagram na tumesema tazo, so ni cheki huko, alafu tushare experience ambayo uliwahi kuogopa sana kipindi ambacho maybe ulikuwa unatoka kwenye jambo lako lolote lile, zikamzuka pia.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.